Mzigo unaitwa Love Agreement. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa ngoma inaanza, kuna mshikaji hapo anaishuka kwenye gari anaitwa Duncan. Baada ya kushuka amekutana na huyo sister anaitwa Valerie. Sasa huyo sister akawa anasema Apex Group, naona umeanzisha tena kampuni, umerestart upya, alafu haujawasiliana na mimi wala mama yangu, na sisi ni miongoni mwa wamiliki ambao tuna share. Kwa nini hujafanya hivyo? Baba akamwangalia akamwambia, kwa taarifa ambazo nipo nazo, mama yako aliondoka mwenyewe kwenye kampuni, hakufukuzwa wala hakutolewa vitu nje, aliamua tu mwenyewe kuiacha kampuni. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho nimebakisha hapa, nimeanzisha hii kampuni upya na sasa ni miliki yangu mimi. Dada akamwambia haiwezi kuwa miliki yako peke yako, mama yangu anamiliki hisa za hii kampuni legal, yani kisheria kabisa. Kwa hiyo kama ukiendelea kuinsist hutaki kunipa hii kampuni ama hutaki kuniinclude na mimi kwenye miongoni mwa watu ambao watafanya kazi kwenye hii kampuni, basi nitaenda mahakamani. Akamwambia ukienda mahakamani hutopata kitu na naomba uondoke hapa kwenye hii ofisi. Dada baada ya kuambiwa ondoke, akawa anamfuata mshikaji kwa nyuma, akamwambia siwezi kuondoka kwa sababu hii ni ofisi yetu, sio ofisi yako peke yako. Baada ya pale tunamwona dada Valerie amerudi nyumbani, amekutana na mama yake mkubwa, anamwambia wewe umefuata nini kwenye ile kampuni? Nimeshakwambia hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya tena, waachie. Kwa hiyo unakuwa mbishi mwanangu, nilishakwambia sitaki tena kuhusiana na kile kitu. Akaambia mama, nisikilize, nisikilize, mimi ninafanya vile kwa sababu yako, wewe una jasho lako pale. Akaambia chochote utakachokifanya najua huwezi kuipata tena ile kampuni, hakuna kitu ambacho unaweza wakakupa wewe. Akaambia naweza nikaipata kwa sababu tayari kuna pepa, kuna kila kitu, wewe unamiliki hisa 30%, usijali, yani mimi nitakupa kampuni yako mama, nafanya hivi kwa sababu yako. Akaambia kama ni kwa sababu yangu basi mimi sihitaji, kwa hiyo achana naye. Akaambia hapana mama, najua unahitaji hii kampuni. Dada akaambia subiria tu nione. Akamwacha mama yake kama ameondoka hapa. Kesho yake asubuhi namuona Duncan yupo ofisini anazungumza na simu hapo, yupo kwenye kikao online. Dada akawa ameingia. Baada ya kuingia akamwambia nimekuja hapa, good afternoon Duncan, nahitaji unionyeshe ofisi yangu ambapo nitakuwa nafanyia kazi. Jamaa akamwangalia akamwambia yani ofisi ya nini? Nani akupe ofisi ya kufanyia kazi? Akamwambia mimi nilishakwambia kwamba nahitaji kufanya kazi kwenye hii kampuni kwa sababu mama yangu ni miongoni mwa wamiliki. Akamwambia yani wewe mbona unakuwa na akili za ajabu eh? Yani umekuja hapa Apex kwenye hii kampuni, yani unajifanya kwamba unataka kampuni ili kuja kufanya kazi. Unajua nini kuhusiana na masuala ya masoko? Nilishakwambia mama yako aliacha hii kampuni mwenyewe, hatukumfukuza. Kwa hiyo hakuna kilichobaki nyinyi ambacho mnaweza mkapata, na ukiona kwamba nakudhulumu haki yako basi twende mahakamani. Dada akawa amecheka akamwambia ko, yani mahakamani, mahakama gani ambayo utanipeleka mimi nikaa na kesi? Hapa hakuna kesi. Sasa kitaalamu huyo dada alikuwa ni mwanasheria pia, so akamwambia kwamba hakuna mahakama ambayo itasikiliza kesi yao, na baada ya pale akawa ameondoka. Sasa Duncan kile kitu ikawa kimemchanganya sana. Amekuja huku nyumbani amekutana na rafiki yake huyo ambaye pia ni mwanasheria wake anaitwa Ben. Ben akawa anamwambia mwanangu, vipi mbona umekuwa hivyo? Yaani tangu unisimulia kuhusiana na yule dada akili yako haijakaa sawa kabisa. Twende tukale bwana. Akaambia bado nawaza kwa sababu sijui nini kitatokea. Ben akamwambia ngoja nikwambie kitu, kama mwanasheria hapo hamna kesi ambayo mnaweza mkaipeleka mahakamani, na hata mkienda mahakamani jaji atawaambia kwamba inatakiwa mseto mambo yenu nje ya ofisi ama nje ya mahakama. Kwa hiyo kitu cha muhimu ama ushauri ambao naweza nikakupa, kwa sababu yule bado ana hisa 30%, maana yake ana hizo hisa, cha kufanya wewe ni kumruhusu tu afanye kazi. Wao akamwambia nimruhusu vipi afanye kazi? Yule unayemuona pale mama yake ndio sababu ya babangu mimi kufariki, kwa hiyo siwezi kuruhusu hicho kitu, siwezi kabisa. Jamaa akamwambia basi kama ni hivyo huwezi kwenda kupata kitu mahakamani, mahakama pia itawaambia mseto hivyo vitu nje ya mahakama. Kwa hiyo fikiria kwa makini, na kama unaona inafaa basi kubali tu maombi ya dada kwamba afanye kazi kwenye kampuni. Baadaye tunamwona Duncan hapo yupo na mchumba wake anaitwa Zaron. Dada amerudi ana furaha mwenyewe, amechukua mabegi, ametoka kufanya shopping. Mshikaji kana anamuonesha, naambia hiki nini? Kaambia hiki nini kivipi mpenzi wangu? Kaambia nilikwambia kwamba sitaki utumie pesa kiasi hichi. Mimi nina invest. Yaani unaenda tu kufanya shopping sijui ya naira milioni 5. Mimi napata wapi hizo pesa? Mambo ya ajabu ya unafanya. Akaambia kwa nini? Yaani kila kitu ambacho mimi nitakinunua basi inakuwa shida, inakuwa changamoto. Mbona nimenunua vitu vya bei rahisi tu, lakini pia umekuwa ukiongea. Jamaa akaambia sio kama sitaki ununue hivi vitu, lakini kwa sasa bado nahitaji hii pesa. Nahitaji pesa kwa ajili ya kuinvest zaidi kwenye kampuni. Kampuni inahitaji mtaji kwa sasa. Sasa tumeanza kuingiza faida lakini bado haitoshi, inabidi tuendelee. Kesho yake sasa tunamwona Duncan amemchukua dada hapo akamleta kwenye hicho chumba, akamwambia hii ni ofisi yako. Dada akamwambia unamaanisha hii ndio sehemu ambayo mimi nitakuwa nafanyia kazi? Akamwambia eh. Akamwambia yani wewe umejichukulia ofisi kubwa, ofisi nzuri, alafu mimi unaleta kwenye hichi kichumba kama kichoo. Mimi nakaaje hapa? Siwezi kabisa kukaa. Jamaa akamwambia wewe umekuja umesema unataka kazi na unataka ofisi, basi nimekupa, lakini bado unazungumzia Viingereza vyako vya ajabu ajabu. Wewe chukua hiyo ofisi, kama unataka sijui kuiboresha kufanya renovation fanya, lakini sina sehemu nyingine ya kukuweka zaidi ya hapa. Akaambia lakini ni sawa, kwa sababu wewe umetokea kwenye mirija ama mishipa ya mwanaume ambaye ni mchafu, mwanaume ni muovu, yani baba yake, basi sikutegemea kupata kitu kikubwa zaidi ya hii. Jamaa akamsogelea akaambia usije tena ukazungumza tena kuhusiana na babangu, ukamzungumzia vibaya, nitakuja nikufanya kitu kibaya. Akaambia utanifanya nini? Hakuna kitu ambacho unaweza ukanifanya. Kesho yake asubuhi tunamwona dada anaenda zake kazini.
Mama hapo anaambia unaenda wapi? Anaambia naenda kazini. Kazi gani? Akaambia si nimeanza kazi kwenye ile kampuni ya Apex. Akaambia nisikilize mwanangu, nisikilize Valerie, nisikilize kwa makini. Kuanzia leo nimekwambia sihitaji kusikia kuhusiana na hiyo kampuni na sihitaji hizo hisa, nimesamehe kila kitu. Akaambia wewe sio mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, hujasomea biashara, wewe ni mwanasheria, mwanasheria mkubwa hapa Nigeria, hujawahi kushindwa kesi yoyote ile. Kwa nini usiendelee na taaluma yako, unaingia kwenye maugomvi ya ajabu ajabu? Dada akamwambia nisikilize mama, ile kampuni bado unahitaji, na nikwambie tu sitokata tamaa mpaka dakika ya mwisho, mpaka pale ambapo nitahakikisha nimepata asilimia zote 100. Akaambia sawa, ehe, umesema kwamba hutokata tamaa. Wewe uliniambia kwamba tangu umeanza hiyo kazi, tangu umeanza kukutana na Duncan kumuomba sijui hizo hisa, hakuna kitu ambacho mmekuwa mkifanya zaidi ya kutukanana, kusemana vibaya. Sasa utafanyaje hiyo kazi? Akaambia mimi nitafanya hivyo hivyo. Amefika ofisini hapo, kuna kikao kinaendelea. Duncan ana kikao na wawekezaji. Baada ya kuingia akasema nini hapa kinaendelea? Watu wakawa wanamshangaa. Akaambia nakuuliza wewe Duncan, nini kinaendelea hapa ndani? Sekretari akamwambia tuna kikao kidogo. Akaambia tuna kikao kidogo ma. Kwa hiyo ukuona kabisa kama kuna umuhimu wa kuniita mimi? Duncan akasema as what, yani kama nani? Akaambia Duncan, huwezi kunijaribu hata kidogo. Na nikwambie tu hakuna namna ambavyo unaweza ukafanya ukaniondoa kwenye hii kampuni. Duncan akamwambia Vare, ondoka kwenye hii ofisi, la sivyo. Akaambia la sivyo nini Duncan? Nitakuonyesha. So ikaa kimewaka pale. Wale wawekezaji wakawa wameondoka, dili likawa limeharibika. Duncan amerudi na msema dada, naambia ni mbona unakuwa na tabia za ajabu? Akaambia niacheni bana. Alafu wewe sekretari, siku nyingine kukiwa na kikao, alafu usiniite, nitakachokuja kukufanya utajuta. Siku hii sasa dada alikuwa anataka kuondoka, anafika nje hapo anakuta gari ya Duncan imeblock gari yake, so hawezi kuitoa. Amekuja hapa ofisini akawa anamwambia Duncan, naomba ukatoe gari yako pale nipate kuondoka. Akamwambia mimi kwa muda huu sina huo muda wa kwenda hapo nje kuanza kuendesha endesha magari, kwa hiyo inabidi unisubirie mpaka pale ambapo nitakuwa nimemaliza kazi, then gari yako ndio itatoka. Akaambia nataka niondoke nyumbani, kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Akaambia vitu vya ajabu gani? Nilishakwambia siwezi kuondoka ofisini kwangu nikaenda sijui kwa gari ili wewe uondoke. Hamna, yani jambo lezi likatokea. Kwa hiyo subiria mpaka muda wa mwisho. So akawa amebishana sana, dada akamwambia utaona, nakwambia utaona. So sister akawa ameondoka zake hapo. Sasa kesho yake huyo sekretari wa Duncan anapokea simu, kuna mfanyakazi analalamika, anamwambia siwezi kuingiza gari langu, kuna gari imeblock hapa. Akaambia hebu angalia bwana, haiwezekani gari kama imeblock njia zote, hebu angalia namna ya kusqueeze upite. Sasa baada ya pale tunamwona Duncan amekuja kwenye ofisi ya dada hapo pale. Dada alikuwa anaongea na simu, akasema hebu subiria kidogo. Duncan akasema naomba ukatoe gari yako, wafanyakazi wanataka waingie na umeblock njia. Dada akamwangalia akamwambia siwezi kufanya kitu kama hicho. Nakumbuka nilikwambia kwamba utakuja ujute, yani nitakuja kulipa kisasi na hicho ndio kisasi changu. Ulizuia gari yangu ukanifanya niende kukodi Uber, kukodi taxi kurudi nyumbani. Kwa hiyo na mimi nafanya vile vile ambavyo ulifanya siku ile. Akaambia usije ukanipush bwana, usije ukanipush nikafanya kitu cha ajabu. Akaambia oh what? Hakuna kitu ambacho utafanya. Kama unataka niende nikatoe gari yangu basi omba msamaha. Mshikaji akaambia unanichezea. So akawa anataka kuchukua funguo pale kwa nguvu. Dada akawa anamzuia. Baada ya kumzuia ile kumshika tu mkono, dada akajidondosha chini akasema ah, kwa hiyo wewe pia unapiga wanawake? Unapiga wanawake? Akaambia hapana, sio hivyo. Kwa hiyo unapiga wanawake, wewe umenishika mkono hapa. Dada akaanza kupiga makelele, dada akakimbia. Baadaye tunaona sasa amekuja kumuomba msamaha kwa sababu dada alikuwa ameumia kweli mkononi. Akamwambia samahani, lakini dada hataki kabisa kuelewa. Hapo anaondoka ofisini akamwambia naomba nikuendeshe kwa sababu unaona mkono wako uko sawa. Akamwambia sitaki, uniache mwenyewe. Sitaki kabisa. Nani kwambia nataka msaada wako kuniendesha? Akamwambia nataka nijaribu tu kukusaidia, mkono wako upo sawa. Akamwambia umetaka ukutaka, mimi naenda kuchukua gari lako na nakuendesha. Dada hakuwa na namna, ikabidi akubaliane tu na hali. Amerudi nyumbani hapo, mama yake anampokea, anamwambia nini kimekukuta mwanangu? Akamwambia nimekutana tu na ajali ndogo. Akamwambia umepata accident? Eh. Akamwambia upo sawa, lakini upo sawa, sio kitu kikubwa zaidi. Akamwambia nani kasababisha hii ajali jamani? Yule mpuzi. Mpuzi gani? Yule Duncan alikuwa amenishika mkono, anataka kuchukua funguo yangu, sijui aende kuondoa gari yangu ilikuwa imekaa njiani. Yaani amenichukiza sana. Mama akamwangalia akasema hapa kuna matatizo. Sasa kesho yake dada alikuwa amewasiliana na kampuni fulani hivi kutoka China ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya nguo nguo. Walikuwa wanataka kuagiza baadhi ya mizigo kwa ajili ya kuuza. So hapo Duncan amemwita na anamwambia wewe unajua nini kuhusiana na masuala ya kampuni za China? Unazungumza tu na makampuni ya ajabu ajabu, hata uniconsult mimi, unajua kabisa mimi ndio engineer ya hii kampuni. Kwa nini ufanye hivyo? Akaambia kwa hiyo nafikiri mimi sijui chochote. Wewe unajiona unajua kila kitu. Nadhani nimekuja kwenye hii kampuni nikiwa mbumbumbu kabisa. Hapana, nimekuja baada ya kufanya research ya kutosha na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya marketing na biashara nakifahamu, na ndio maana nipo hapa. So akawa amebishana sana kwa sababu mshikaji anamwambia huna uzoefu wowote, lakini umeshaanza kuharibu kazi. Hiyo kampuni ambayo umeitafuta haipo kwenye track nzuri, yani hatuwezi tukafanya nayo kazi. Inabidi ufanye research ya kutosha kabla ya kufanya jambo lolote. Ikawa imepita muda kidogo, siku hiyo Duncan amekuja kwenye ofisi hapo ya Valerie akamwambia, nimemwambia sekretari wangu akwambie uje ofisini kwangu, lakini sijakuona. Akamwambia wewe unafahamu ofisi yangu ilipo, kwa nini hukuja Wewe kuniona na ukamtumia sekretari alafu mimi ndo nije kwenye ofisi yako. Kaambia anyway, tusibishane sana. Nimekutumia email ambayo unatakiwa usaini na uapprove, kuna kampuni ambayo inatakiwa tufanye nayo kazi, lakini mpaka sasa sijaona kama umereply. Akaambia nimeona kweli hiyo email yako, lakini siwezi kufanya hicho ambacho wewe umekiomba kwenye ile email. Siwezi kusaini hiyo hela itoke na hela milioni 200 kwa sababu hiyo kampuni haijulikani, hatujui kama itatupa faida ama hasara. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye huo mtego. Jamaa akamwambia inabidi ufanye research, hiyo kampuni ni kubwa, hilo dili ni kubwa sana, hatuwezi tukalipoteza. Akaambia hapana, hakuna cha ukubwa, hakuna cha nini, mimi mwenyewe nafahamu kila kitu, mimi nafahamu masuala ya marketing. Kwa hiyo sidhani kama hiyo kampuni inaweza ikatupa chochote. Lakini baadaye dada amekaa nyumbani huko anafanya research, akagundua kwamba alifanya makosa. Hiyo kampuni kweli ilikuwa ni kubwa sana na kuipoteza ingekuwa hasara kwao. Kwa hiyo tupo nyumbani kwa Mr. Duncan hapo. Sasa kuna huyo mshikaji hapo anang'ang'ania kwenda ndani, anasema humu ndani kuna mke wangu. Huyo mlinzi anamwambia wewe nitakupiga eh? Kwani usikii? Humu ndani hakuna mke wako. Hii ni nyumba ya bosi wangu mimi. So anabishana pale, jamaa akawa amepambana sana mpaka kufungua mlango, anataka kuingia ndani. Duncan akawa ametoka hapa, anambia nini kinaendelea hapa? Huyo mlinzi akawa anasema mwangalie huyu mwanaume amekuja hapa anasema sijui kwamba humu ndani kuna mkewe. Ana mkewe katoka wapi? Eh? Katoka wapi mkewe? Ana vitu vya ajabu sana. Nimejaribu kumzuia tangu kule lakini anisikilizi. Anakuja hapa anajitanua tanua. Duncan akamwambia mlinzi, hebu nyamaza kidogo. Akamwambia brother, samahani sana, sikufahamu unifahamu. Lakini nikwambie tu kwamba hapa ninaishi na mpenzi wangu mimi, mchumba wangu, na hakuna mwanamke mwingine yoyote zaidi ya huyo. Kwa hiyo sidhani kama umekuja nyumba sahihi na naomba uondoke. Na ikiwa utagoma basi sitakuwa na namna zaidi ya kuita polisi. Jamaa akawa amechukua simu yake anamuonesha picha Duncan kwamba angalia picha ya mtu ambaye ninamtafuta ni huyu. Akaambia sitaki kuona, sitaki kuangalia, nishakwambia ondoka kwenye nyumba yangu na uondoke sasa hivi, kwa sababu ukiendelea kukaa nitaita polisi. Sasa wakati makelele yanaendelea, huyo mpenzi wake Duncan akawa anatoka anasema mbona huko chini kuna makelele sana babe, nini kinaendelea hapo? So baada ya kutoka, baada ya kukutana na huyo mshikaji tu hapo, jamaa akasema umeona yule ndo mke wangu, yule ndo mke wangu. Zaruni akawa amekimbia, yani ameingiwa na aibu, ajui afanyaje, moja haikai, mbili haikai. Akasema unaona, ameniacha mimi, amekuja huku na alisema anakuja Lagos kwa ajili sijui ya kutafuta maisha, mpaka sasa sijamuona. Nimegundua kwamba alikuwa na mwanaume mwingine ambaye ndio yeye, yule ni mke wangu kabisa wa ndoa, ameniacha mimi. Baada ya pale yule jamaa alikuwa ameondoka. So Duncan akawa na kesi hapo na Zaron. Zaron naomba msamaha, anasema naomba unisamehe sana, sikuweza kukwambia ukweli, lakini yule mwanaume alikuwa akinipiga sana, ndio maana niliondoka kwake. Naomba unisamehe. Kaomba sana msamaha, kalia sana Huo binadamu unaozungumzia yeye hana kabisa. Lakini Duncan hakuwa amemsamehe, akamwambia wewe ni mke wa mtu, siwezi kuendelea kukaa na mke wa mtu, ile ni ndoa, sio uchumba. Kwa hiyo kama ni ndoa yako halali kabisa, inabidi urudi kwa mumeo. So mshikaji akawa amemwacha pale, hakutaka kabisa kumsikiliza. Sasa hapo ndo maana dada Vale amefika ofisini, akawa anauliza Mr. Duncan amefika? Akaambia hajafika na sijasikia chochote kutoka kwake, yani hajapiga simu, hajatoa taarifa yoyote. Akaambia mbona muda umeenda sana? Akaambia sijui. Yule sekretari akawa anasema labda amekwama kwenye foleni. Vale akasema it's okay, basi ikiwezekana leo kuna ratiba gani ambayo naweza nikamsaidia, kitu gani ambavyo naweza nikavifanya on behalf, yani kwa niaba yake. Akaambia kuna madistributor ambao inabidi tuzungumze nao. So dada akasema okay sawa, tuzungumze nao. Alafu wakati dada anaelekea ofisini kwake, huyo sekretari akamwambia mama, kabla hujaingia ndani kuna huyo mzee hapa amekuja kwa ajili ya kukutana na wewe. Huyo mzee baada ya kuingia ndani akasema jina langu naitwa Benjamin Udo, unaweza ukaniita Beni pia. Mimi nilikuwa ni rafiki wa wazazi wenu, nilikuwa rafiki wa baba wa Duncan, lakini pia nilikuwa rafiki wa mama yako, na nina hisa asilimia 40 kwenye hii kampuni. Akaambia inawezekanaje? Nikwambie tu kwamba mimi nina hisa asilimia 40 na niliwapa wazazi wenu mkopo ambao ndio ulikuwa kama sehemu ya kununua hisa, na baada ya muda mrefu sasa nimekuja kwa ajili ya kuchukua kile ambacho nilikiwekeza, na kwa sasa ninachokihitaji ni kuuza kampuni, sio kitu kingine. So tunagundua kwamba kwenye hiyo kampuni, mbali ya kwamba mama yake huyo Vale pamoja na baba yake Duncan walikuwa ndo wanamiliki hisa, lakini mtu ambaye alikuwa na hisa nyingi zaidi alikuwa ni huyo mzee Benjamin ambaye ana hisa asilimia 40, na hapo alikuwa amekuja kwa ajili ya kuuza kampuni, sababu ukiwa na majority shareholder, yani ukiwa na hisa nyingi kwenye kampuni, wewe ndio unakuwa na final say. So baada ya pale Vale amekuja kwa mama yake hapa, anamwambia kwa nini mama umeshindwa kuniambia kitu muhimu kama hiki? Akaambia sikuwa naona kama kuna umuhimu kwa sababu nilishaachana na hayo mambo. Mama nilikwambia kaa nao pembeni. Akaambia mama, useme hivyo, useme hutaki chochote kutoka kwenye hii kampuni. Kwa sasa bado tunaingiza faida ndani ya muda mfupi tu tangu Duncan aifufue kampuni, faida imeingia. Kwa hiyo inabidi tufanye kitu, hatuwezi tukaipoteza eh? Lazima tuchukue kila kitu ambacho kinatuhusu, inabidi uenjoy jasho lako pale. Sasa ile situation ya Duncan kugundua kwamba mchumba wake alikuwa ni mke wa mtu ilikuwa imemuumiza sana. Tangu apate ile heartbreak hakuwa ameenda kabisa ofisini. Dada hapo Vale anajaribu kumpigia simu aongee naye kuhusiana na ile jambo la mzee Benjamin, lakini mpaka muda huo hakuwa amempata. So akampigia sekretari akamwambia, nisamehe sana kupigia usiku, lakini najaribu kumtafuta hapa Duncan mpaka muda huu simpati na ni siku ya pili sasa.
Unaweza kumpigia labda ukajua labda kinaendelea nini au kaona namba yake nyingine. Huyo sekretari akasema it's okay mama, nitazungumza naye. Huku Duncan na mawazo maumivu ya mapenzi yanamchanganya, anaumia, analia, hajui afanye nini, hakulaliki, hakuliki. Baadaye sasa ikabidi Vale achukue address ya mshikaji na amtembelee huko nyumbani kwake ajue nini kinaendelea. Akawa amepanda juu hapo, ameingia kwenye chumba ambacho jamaa anakaa hata bila kupiga hodi. Jamaa ameshangaa, anaambia umefuata nini chumbani kwangu? Akaambia so Duncan, kuna kazi kule nyingi za kufanya kwenye kampuni, nimekupigia simu upokei, kila mtu anayekupigia umpokelee simu, meseji ujibu, kumbe umelala tu hapa kitandani una enjoy eh? Akaambia hujanijibu swali langu, niambie unafanya nini kwenye chumba changu? Akaambia nipo hapa kwa sababu kampuni inakuhitaji, kampuni na kazi ambazo inabidi uzifanye. Alafu nimesikia kwamba kwa sababu umewachwa na mwanamke wako, umegundua mwanamke wako alikuwa na mumewe, ndio kitu ambacho kinakufanya ulalale hapo kwenye kitanda. Nikwambie tu Duncan, unanyanyuka na kwenda kufanya kazi, haiwezekani ukawa unaleta vitu vya ajabu hivi. Sasa mbali ya kwamba alikuwa amepigwa heartbreak, Duncan pia alikuwa anasumbuliwa na kifua, so ikabidi dada amwagize mlinzi dawa aende kumpa. Baada ya kumpa zile dawa, akawa ameingia na jikoni hapo anapika, anaambia unafanya nini kwenye jiko langu? Akaambia nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia, unaumwa, kwa hiyo inabidi nikupikie chakula kidogo ule, kwa sababu naona kabisa hujala kwa muda mrefu. Lakini pia kuna jambo muhimu sana, nimekuja hapa, kuna mzee anaitwa Benjamin amekuja ofisini na akasema kwamba ana hisa za 40% na anahitaji kuuza hisa zake. Akaambia unasemaje, nini kinaendelea hapa? Akaambia ndio hivyo, na nilimwongea na bi mkubwa akasema kweli huyo mtu anamfahamu na kweli hizo hisa anamiliki, amekuja kwa ajili ya kuuza hisa, na kwa muktadha huo anaweza akauza kampuni, na baada ya kuuza kampuni sisi tutapata share yetu ya 30% 30%, yeye akachukua share yake 40% kwa mgawanyo wa mali, yani kwa mgawanyo wa pesa ambayo itapatikana, na kila mtu akawa ameshika njia yake. Jamaa akasema naomba niseme kitu kimoja, Apex haiwezi kuuzwa kwa namna yoyote, hilo jambo haliwezi likatokea. Akaambia usinifokee ama usishout, mimi pia sihitaji hiyo Apex iuzwe kwa sababu pale kuna jasho na damu la wazazi wetu, kwa hiyo inabidi tushirikiane. Kwa Duncan akasema kwamba ikiwezekana niuzie hisa zako ili niwe na 60% ya hisa, alafu jamaa atakuwa na 40%, kwa hatakuwa na mandate ama final say ya kwamba kampuni iuze. Dada akaambia ni mpuuzi kweli, wewe unataka kuniscam na mimi kama baba yako alivyomscam mama yangu, haijui jambo haliwezi likatokea. Kama unataka mimi nipe hisa zako temporary, yani kwa muda mfupi, ili mradi tuondoke kwenye hichi kipindi kibaya, na baada ya hapo nitakurudishia niwe na 60% ya hisa za kampuni, then hizo 40% ziwe za yule jamaa. Kwa hiyo mimi nitakuwa ndo mwenye final say na nitaamua kwamba kampuni isiuzwe. Sasa baadaye mzee Benjamin akawa amekuja kukutana hapo na Duncan. Baada ya kuingia akasema, inaonekana kijana hujapendezwa kabisa na kuona uso wangu hapa. Akamwambia nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye jambo moja. Kampuni hii ilikuwa inaenda kufa. Wazazi wako walinifuata wakanambia niwekeze pesa kwa kubadilishana, yani kwa mabadilishano ya hisa. Na mimi nilifanya hivi. Baada ya muda mrefu sasa nimeamua kuja kuchukua kile ambacho kinanihusu, haki yangu. Na nikwambie tu kwamba kuna kampuni ambayo nimezungumza nayo ipo tayari kuinunua hii Apex na itupe pesa. Kwa nafikiri ni dili zuri, tunaweza tukachukua pesa na kila mtu akatembea zake. Duncan akamwangalia akamwambia Apex haiwezi ikauzwa kwa namna yoyote ile. So mshikaji akasema it's okay, acha tukutane mahakamani. Sasa hapo jamaa yupo zake anafikiria, anasema hapa nifanye nini? Hii kampuni inakwenda kabisa kupotea mikononi mwangu. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu sana, akawa amefikia maamuzi ya kumpa dada Valerie hisa za 30% ili awe na 60%, mwisho wa siku kampuni isiuzwe. So baada ya muda wakawa wameitisha kikao na mzee Benjamin. Mzee Benjamin akawaambia kwamba nimefurahi sana nyie wote wawili kujitambua kwa sababu mmeonyesha kuwa na nia ya kuuza kampuni. Kwa hiyo tupo hapa kujadili mauzo, si ndio? Akaambia sikiliza, hakuna kitu chochote ambacho kitauzwa kwenye hili jengo na hii kampuni haiuzwi. Akaambia haiuzwi kwa sababu gani? Mimi ndo nina final say ya kila kitu. Akasema sihitaji kuendelea kubishana na watu wadogo, makaratasi ndio yanazungumza. Kwa hiyo nyinyi kama mnataka chochote kile, angalieni makaratasi. Jamaa we Duncan akawa anamwambia kipi kinakuaminisha kwamba wewe ndio shareholder mkubwa ama una hisa nyingi kwenye hii kampuni? Dada naye akarukia akawa anasema kwa sasa ninamiliki 60% ya hisa za kampuni hii, kwa hiyo mimi ndio final say. Akampa pale na makaratasi ambayo inaonyesha Duncan amempa hisa dada ili awe na 60% na mwisho wa siku ndio awe na kauli ya mwisho. Mzee pale akawa amechukua makaratasi anaangalia, akawa amechanganyikiwa kwa sababu dili lake linakwenda kupotea kabisa. Dada akaambia hatuwezi tukauza Apex kuanzia leo, kesho wala kesho kutwa. Mzee Benjamin akawa anamwambia Duncan, utakwenda kujutia hii, utakwenda kujutia. So pale akawa amesucceed. Dada amerudi nyumbani hapo anapiga mvinyo na mama yake. Na mama, yani hapa kila kitu sasa kipo sawa. Naenda kupokea zile hisa nyingine za 40% kutoka kwa ule mzee, na mwisho wa siku Apex inakuwa kwenye mikono yangu. Nilikwambia kwamba nitafanikisha na kweli nimefanikisha hilo. Sasa Duncan amerudi hapo nyumbani, amekutana na huyo rafiki yake ambaye ni mwanasheria, akamwambia umefanya nini Duncan? Eh? Umefanya vitu vya ajabu. Kwa nini umesaini karatasi? Umempa hisa zake yule dada. Akamwambia lakini ameniambia temporary. Temporary wapi? Kwenye makaratasi hapo pameandikwa kwamba ni temporary. Sasa baada ya muda tunamuona huyo Valerie amekuja kwa huyo mzee, amekuja kununua hisa zile.
Za 40% zilizobakia. So rasmi sasa anakuwa na 100%. Baada ya pale amekuja ofisini hapa, Duncan analalamika, anambia mbona umeapprove hii kitu bila mimi kujua eh? Kwa nini hukuni consult kwanza mimi kama mtu ambaye ninajua masuala ya masoko? Wewe sister akamwambia unajua nini? Wewe nikwambie kama nani? Wewe si mfanyakazi tu kama wafanyakazi wengine, na nikwambie tu kuanzia sasa nimekufukuza kazi. Jamaa akawa amecheka sana pale. Baada ya kucheka, dada akatoa makaratasi akamwambia kwa sasa mimi ndo namiliki hisa 100% ya hii kampuni. Akawa amemuonesha pale. Jamaa huko amechanganyikiwa, amekuja kwa rafiki yake hapa, anamwambia haiwezi kawa hivi, siwezi kupoteza ile kampuni kirahisi vile. Ben akawa anamwambia nilikwambia kwamba yule dada hutakiwi kumwamini, tayari amekuscam na amechukua hisa zako na umesaini mwenyewe, kwa hiyo hakukulazimisha. Duncan akawa anasema mimi nilikuwa nimesaini kwa sababu nilikuwa najua tu kwamba labda ni kawaida alafu atanirudishia hisa zangu, lakini mambo yamekuwa ya ovyo. Kwa tunafanyaje? Hebu niambie, lazima kutakuwa na njia yoyote ya kufanya hapa kuhakikisha anapata hisa zangu back. Namna pekee ya kufanya hapa kwa sasa ni kumuomba akurudishie hizo hisa, na ukienda mahakamani hakuna namna unaweza ukashinda, kwa sababu umesaini mwenyewe, umeapprove mwenyewe kumpa zile hisa zako za 30%. Sasa tunarudi nyumbani, tunamwona Valerie yupo zake hapo na PC yake, bibi mkubwa akawa ameingia. Mama vipi? Mbona upo hapa muda huu? Ambia nimekuja kuzungumza na wewe kwa sababu nataka umrudishie Duncan hisa zake za 30%. Valerie akamwambia mama, unasemaje? Nini kinatokea yani? Kwa sababu tumeshafanikisha kile ambacho tulikuwa tunakipigania kwa muda mrefu na unaniambia kwamba tumrudishie hisa zake. Kwa nini unasema hivyo mama? Mama akamwambia ni unfair kuchukua kila kitu kutoka kwake kwa sababu tayari ushachukua hisa nyingi sana za ule mzee umezichukua na zile za kwako unazo, ilitosha kabisa, hukutakiwa kuchukua kila kitu kutoka kwake. Akamwambia mama, lakini wale watu ni washenzi, wamekufanyia vitu vya ajabu. Akaambia ni kweli, baba yake Duncan alinifanyia vitu vingi vya ajabu, lakini mimi pia sikuwa msafi, sikuwa mwema kwa 100%. Kuna namna pia nilimkosea wakati tunaishi. Akaambia naomba nikwambie ukweli, ikiwa ukweli utakufanya ubadilishe hiyo roho yako ama nafsi yako na namna ambavyo unamwangalia Duncan. So bi mkubwa akawa anampa story ni kwamba hao wawili walikutana mtaani. Wewe bi mkubwa alikuwa anajiuza, yani alikuwa anauza mwili wake kwa ajili ya kuendesha maisha yake. So alipokutana na baba yake Duncan, maisha yao kidogo yalibadilika. Huyo mzee alimchukua na akamweka ndani, akamfanya kuwa mwanamke kabisa ambaye anajitegemea, na mwisho wa siku awe mama wa nyumbani, awe mama wa familia. Maisha yale yaliendelea, lakini baba yake Duncan alikuwa na idea ya kuitengeneza Apex, yani kampuni ambayo kwa sasa ndo wanamiliki. Kwa hiyo ile idea ilikuwa inahitaji pesa, akamwambia bibi mkubwa kwamba aende mtaani akajiuze ili zipatikane pesa za kuongezea na kufungua kampuni, kwa sababu alikuwa anampenda jamaa. Akachukua mwili wake, akachukua kila kitu chake, akawa anajiuza kwa ajili ya kupata pesa. So alifanya hiyo kazi kwa muda kidogo na pesa zikapatikana, kampuni ikafunguliwa. Baada ya kampuni kufunguliwa, kuna kipindi ilikuwa inaenda kwenye anguko. So akawa amemfuata huyo mzee Benjamin akamwambia kwamba anahitaji awekeze ama awape pesa kidogo kwa ajili ya kuinua kampuni. Huyo mzee Benjamin akamwambia kwamba lazima atoe mwili wake ili kumshawishi ampe hiyo pesa. So bi mkubwa naye akatoa kweli mwili. Baada ya kutoa mwili ndo mzee Benjamin akawa amewekeza. Lakini anakwambia kwamba babake Duncan mara ya kwanza alikuwa akimpenda sana. Kadri muda ulivyokuwa ukienda ndivyo ambavyo alikuwa akipoteza ule upendo, na mwisho wa siku akafikia kumtamkia kabisa hahitaji tena kuendelea kuwa na mahusiano na yeye, na akamuondoa Apex, yani akamuondoa kwenye kampuni. Kwa hicho kitu kwake kilimuumiza sana, kwa sababu alipambana sana kwa ajili ya huyo mwanaume, lakini yeye hakuwa ameona effort zake, na mwisho wa siku akawa amemtoa nje ya reli, amemsaliti wakati ambao alikuwa akimhitaji zaidi. Kwa hiyo bi mkubwa alichokifanya akawa ametoka nje ya kampuni, lakini alipambana kuhakikisha Apex inadondoka, na kweli ilifanikiwa kwa sababu alikuwa anajua siri nyingi za hiyo kampuni. Na baada ya kufanikiwa kuidondosha Apex, yule mzee baba yake Duncan akawa amepata matatizo ya moyo. Yale matatizo ya moyo yalisababishwa na hali ambayo alikuwa anapitia kiuchumi, yani kampuni haieleweki, matatizo yamekuwa mengi, na baadaye ikawa ni chanzo cha kifo chake. So akawa amempa historia hiyo kwa undani kabisa. Nadhani ndo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufahamu hicho ambacho mama yake alikuwa amemwambia hapo, hakuwa amejua hapo kabla. Yeye dada alikuwa tu anamchukia Duncan, anachukia familia yake, akiamini kwamba mara zote wao ndio walikuwa washenzi. Lakini mama yake pia alifanya kitu cha ajabu, kuiangusha kampuni kwa sababu ilipelekea kifo cha baba yake Duncan. Huku naye tunamuona Duncan anazungumza na mama yake kwenye simu. Bi mkubwa anamwambia, mwanangu, baba yako huko alipo atakuwa proud sana, umefanya kila ambacho umeweza kuhakikisha kampuni inasimama tena na umefanikiwa. Akaambia, lakini mama, sidhani kama baba atakuwa na furaha sababu kuna sehemu sijafika na tayari kampuni imeshaondoka mikononi mwangu. Akaambia, usiseme hivyo, usiseme hivyo, umefanikiwa mwanangu, ulichokifanya kilikuwa ni kikubwa. Duncan akawa anasema, lakini wale watu ni washenzi, hawakufanya vizuri, kwa nini umechukua kila kitu? Mama yake akawa anamwambia kwamba useme ni washenzi, baba yako pia hakuwa mtu mzuri 100%, kuna namna aliwakosea. So akawa anampa story kwamba baba yake alimfukuza mama yake Valerie kwenye kampuni ambayo huyo bi mkubwa aliitolea jasho. Kwa hiyo ana haki ya kufanya kile ambacho wanakifanya kwa sasa, jaribu kutaka kuchukua hisa zao, jaribu kuwa wamiliki wa kampuni kwa sababu walitoa jasho na damu. Yani mama yake Valerie alitoa jasho na damu kuhakikisha hiyo kampuni inasimama.
Kesho yake hapo tunamuona Duncan yupo ofisini huku anachukua kila kitu kilichokuwa chake, anataka kuondoka. Pale anaingia akamwambia samahani, mshikaji naye akasema samahani, akamwambia mama yangu aliniambia kila kitu jana usiku, nilizungumza naye kwa urefu sana, aliniambia kwamba baba yangu alimfukuza mama yako na hilo lilikuwa ndo kosa ambalo lilisababisha bi mkubwa wako aichukie kampuni yetu na aingie mtaani na kuanza kuiharibia, jambo ambalo lilipelekea baba yangu apate matatizo ya moyo na afariki. Huo Vale naye akasema mama yangu naye pia niliongea naye jana usiku, amenieleza kila kitu, amenieleza kwamba bali ya kuwa baba yako alimkosea, lakini yeye pia alimkosea, na mimi sikutakiwa kuchukua hisa za asilimia zote hizo 100 kwa sababu haikuwa ni jambo zuri. Nyinyi pia mna jasho lenu, baba yako ndio ambaye aliandaa idea yote ya Apex, yeye mama alikuwa ni mtafutaji tu. So akachukua faili pale, dada akawa anampa mshikaji, anaambia chukua ile faili, chukua kila kitu kilichokuwa humu, kampuni kwa sasa ni yako. Jamaa akaambia hapana, nataka tuendeshe kampuni tukiwa wote. Sasa hao wawili wakawa wamereconcile upya, wiki kadhaa zikawa zimepita. Sasa hapo tunamuona Duncan amemfuata dada hapo, anamsaidia kufunga ofisi, akaambia vipi, unaelekea wapi baada ya hapa ofisini? Akaambia naelekea nyumbani. Mshikaji akawa anamwambia ikiwezekana basi nikutoe out siku yoyote ambayo utakuwa free, tutoke hivi tuzungumze. Kwa hiyo hapo utakuwa labda unaniambia twende date. Akaambia yeah, kind of. Inawezekana ikawa ni hivyo. Akaambia unajua mimi sipendi sana kutoka toka eh. Akaambia upendi kutoka eh? Sipendi kutoka. Basi akuaje kama nitakualika nyumbani uje kupata chakula nikupikie? Akaambia chakula wewe unapika? Akaambia mimi napika. Naona kabisa ushaanza kunidharau, yaani umenidharau sana. Mimi ni mpishi mzuri sana. Kwa hiyo kama hutojali nipe nafasi nikuoneshe namna ambavyo naweza nikapika. Baada ya pale naona kweli dada ameletwa huku nyumbani kwa Duncan, apige gauni lake zuri kabisa kwa ajili ya date. Akwambia indoor date, date ya ndani ndani. So amefika jamaa akamwambia nisamee sana, inawezekana nimefanya zaidi, mwaga mwaga maua. Akamwambia too much. Hapana bana, hujafanya zaidi, ni kawaida. Jamaa akamwambia basi kama vipi twende tukapata chakula. So hapo hapo wanapiga chakula chao. Dada amerudi nyumbani, bi mkubwa anaambia vipi date iliendaje? Akamwambia hey, imeenda vizuri. Akamwambia umempenda huyo mwanaume? Akamwambia hey, nimempenda. Akamwambia jamani mwanangu, jamani mwanangu. Akamwambia nimefurahi sana kama wewe pia una furaha, enjoy maisha yako. Mama akamwambia kama vipi, naomba nikuulize swali kama utojali. Akamwambia niulize mama. Akasema ninahitaji tu kujua huyo mwanaume ni nani. Dada akawa amefikiria akamwambia mwanaume ni Duncan. Mkubwa akawa amepause kidogo. Akamwambia mbona sielewi Duncan kivipi? Duncan ni mtoto wa chumba wako wa zamani. Mkubwa akawa ameshangaa sana hapa, amekosa neno la kusema. Vale akawa anamwambia mama, yule mwanaume ni mzuri, sio kama baba yake, ni mzuri sana, ananipenda mimi pia nampenda, naomba usije ukafanya kitu cha ajabu ukaniambia sijui niachane naye, siwezi mama. Mkubwa akawa anamwangalia mwanae, machozi yanaanza kumtoka, anataka kuondoka hapa. Baada ya kupinduka hapa akamwambia sikuwa nimetarajia ama kutegemea kwamba siku moja wanetu wanaweza wakaungana na kuwa kitu kimoja ama kuwa mwili mmoja. Mimi sio mzazi ambaye ninaweza nikasimama kwenye njia ya mwanangu, yani nikasimama kwenye kile ambacho mwanangu anakihitaji nikamzuia. Kwa hiyo kama unafikiri kwamba umempenda, it's okay. So Vale akawa amekumbatia mama yake pale baada ya kupewa blessing, na alikuwa anaogopa kumwambia mwanaume mwenyewe kwamba ni Duncan, kwa sababu alijua bi mkubwa anaweza akashout, anaweza akafikiria vingine, anaweza akamzuia kuwa naye kwenye mahusiano, lakini ilikuwa ni tofauti. Alikuwa amepewa baraka zote, maisha yaendelee. Baada ya muda mrefu hapo tunaona penzi limekuwa paja sasa, eh? Njiwa wawili wanalishana hapo, kila mmoja anambusu mwenzake. Jamani, Duncan akawa anasema sikutarajia kabisa kwamba tunaweza tukaishia hapa, yani tukawa wapenzi, tukawa kitu kimoja. Kwa kweli imekuwa ni hadithi tofauti. Tulianza kwa kuchukiana sana, lakini leo tupo hapa tunapendana na tunathaminiana. So maisha yaliendelea. Mwisho wa siku Duncan akawa amemuoa sister, akawa anaendelea kujenga kampuni pamoja. Naitwa Mustafa Mtupa, ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.